Baba, ile pesa nilikutumia kwa ajili ya matibabu ya mama ilitosha kweli? Maana sijapata nyingine, bado nahangaika.
Nahya ni msichana mrembo lakini mhangaikaji na mchapakazi. Pamoja na elimu yake nzuri, lakini hakuweza kuchagua kazi. Alifanya kila kazi iliyokuja mbele yake ili mradi tu apate pesa, ukizingatia kuwa mama yake alikuwa anaumwa sana na alihitaji pesa kwa ajili ya matibabu yake. Nahya alipambana kwa hali na mali ili pesa ipatikane na mama yake aweze kutibiwa na apone kabisa. Siku zote anapokuwa anapambana kufanya kazi hapo kwenye eneo la ujenzi anapofanyia kazi, bosi wake huwa anamfuatilia kwa umakini na kumsifia kulingana na utendaji wake mzuri wa kazi. Siku moja Nahya akiwa anaendelea na kazi yake, alikumbuka kujua hali na maendeleo ya afya ya mama yake, hivyo akampigia baba yake simu na kuongea.
Baba, ile pesa nilikutumia kwa ajili ya matibabu ya mama ilitosha kweli? Maana sijapata nyingine, bado nahangaika.
Aliongea Nahya akitembea na huku akiwa kabeba mzigo mzito begani kwake. Wakati anaongea hayo, alilipita gari lililokuwa limepaki maeneo hayo bila kujua kuwa bosi wake ndo alikuwa ndani ya gari hilo na alikuwa akisikiliza kile alichokuwa anakiongea kwenye simu. Akiwa ofisini kwake na rafiki yake wakiongea, bosi wa Nahya alisema, yule msichana ni mchapakazi sana. Nimevutiwa sana na jinsi anavyojituma. Natamani kumfahamu zaidi. Rafiki yake alimtazama kisha naye akasema, ukishamfahamu utafanya nini wakati wewe una mke? Aliongea rafiki wa bosi wa Nahya, naye akadakia na kusema, sina maana ya kumtaka kimapenzi. Unajua mtu anapofanya kazi vizuri lazima umpongeze kwa utendaji wake. Nafikiria nimpe nafasi nzuri, yani awe msimamizi wa kazi zangu zote. Rafiki yake alitikisa kichwa na kukubaliana naye. Baada ya siku kadhaa, bosi alimuita Nahya ofisini kwake na kumwambia, pole kwa kazi ngumu Nahya, lakini usijali, maana leo utajipongeza, kwani leo ni siku ya mshahara wako. Aliongea bosi huku akimpatia Nahya bahasha yenye pesa ndani yake. Nahya alipokea na kusema asante, kisha akataka kuondoka, lakini bosi akamwambia, mbona unapokea tu na kutaka kuondoka bila kuhesabu kuwa pesa yako inatosha? Nikikuibia je? Nahya alimtazama kisha akasema, sina wasiwasi na wewe, nakuamini sana bosi wangu. Aliongea Nahya kisha akatoka. Alipotoka tu bosi akamwambia rafiki yake, kuna kitu nakifanya na nataka nione uaminifu wake, na kama atavuka mtihani huu basi nitamfanya awe msimamizi wa kazi zangu zote kweli kama nilivyokuambia. Rafiki yake akamuuliza na kusema, ni mtihani gani umempa? Unajua kuna siku nilimsikia akiongea kwenye simu na baba yake kuwa anahangaikia pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Inavyoonyesha mama yake ni anaumwa sana, ndiyo maana anapambana kufanya kazi hizi. Sasa kwenye mshahara wake nimemzidishia pesa nyingi, zaidi ya dola 700. Nataka nione je, atazirudisha au ndo atajifanya hajaziona. Alimalizia kuongea bosi. Rafiki yake alitikisa kichwa kama sikitiko na kusema, rafiki yangu, unachezea shilingi kwenye shimo la choo. Yaani ushajua kuwa mzazi wake anaumwa sana na yeye anahitaji pesa, alafu unamjaribu kwa kumpatia pesa. Ndugu yangu, hesabu pesa hizo zimeliwa. Hapo umepoteza pesa jamaa yangu. Bosi alikaa kimya kwa muda kisha akasema, hakuna shida, kama atajifanya hajaziona nitakuwa nimetoa sadaka ya kusaidia matibabu ya mama yake, lakini pia atakuwa amejifukuzisha hata hiyo kazi ya kibarua. Lakini kama atarudi, lazima nimfanye msimamizi wangu kama nilivyokuambia, maana yule aliyekuwa msimamizi wangu nilimtimua kwa vile alikuwa anawadhulumu sana wafanyakazi. Rafiki yake alikaa kimya kwa muda kisha akasema, basi ngoja tuone. Nahya alipotoka kwa bosi wake kuchukua mshahara wake, alitafuta sehemu iliyotulia akakaa. Lengo lake ilikuwa ampigie simu baba yake na kumweleza kuwa tayari amepata pesa nyingine kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Aliifungua ile bahasha, akazitoa zile pesa na kuanza kuzihesabu. Kwanza alipigwa na butwaa kuona ni nyingi. Kawaida alitakiwa kupokea dola 300, lakini alishangaa kuona zimezidi. Yaani badala ya dola 300 zilikuwa ni dola 1000. Akajikuta amebaki mdomo wazi. Akili na moyo wake vikaanza kushindana. Akili ikamwambia hiyo ni bahati yako, hata ukiulizwa sema hujaona hela zaidi ya dola 300. Lakini moyo ukamwambia usile kisicho mali yako, bosi wako kajichanganya tu, mrudishie. Akili ikamwambia tena, kumbuka mama yako anaumwa hoi, na ukichukua hiyo pesa utakuwa umemwokoa kabisa mama yako, kwani pesa hiyo inatosha kwa mama yako kufanyiwa operation na pesa nyingine itabaki. Alitaka kushawishika, lakini moyo ukawa mgumu na kumkumbusha tena, kumbuka hiyo pesa siyo yako, na kama bosi wako akipata uhakika kuwa alikuzidishia na haujamrudishia atakuona mwizi na moja kwa moja atakufukuza kazi. Sasa kazi kwako, uchukue hiyo dola 700 ya mara moja tu na ufukuzwe kazi, au rudishe pesa ya watu, uridhike na hiyo 300 yako ya kila wiki na ambayo ni endelevu. Nahya alikaa akitafakari kwa muda, akili yake na moyo wake vikiendelea kushindana. Mwisho wa siku alisimama na ile bahasha mkononi, akaanza kupiga hatua na kuondoka. Kule ofisini, bosi wake akiwa bado na rafiki yake walikuwa bado wakimuongelea Nahya. Kaka, Si nilikwambia huyu atakuwa kaondoka kabisa. Tena ukizingatia muda wa kuondoka bado, atakuwa kagundua kuwa pesa ni nyingi, hivyo kaamua kuondoka zake. Aliongea rafiki wa bosi, na bosi akamtazama kisha akasema, usiusemee moyo wa mtu ndugu yangu, muda bado upo, na hata kama asiporudisha leo, hata kesho pia ni siku ndugu yangu, yawezekana hajazikagua. Aliongea bosi na rafiki yake akacheka kisha akasema, kaka, unakamua maziwa kwenye ng'ombe dume, msichana mwenyewe unamuona alivyo, alafu unamwamini atakurudishia pesa nyingi kama hizo? Kwanza wewe uliona wapi msichana mrembo kama huyu anafanya kazi za kibarua? Msichana mrembo kama huyu yuko radhi akauze mwili wake, lakini afanye kazi zinazoonekana. Sio kazi hii kaka. Sasa hapa umeshapigwa mzee, alimalizia rafiki wa bosi, lakini ghafla mlango ukagongwa na Nahya akaingia akiwa bado na bahasha yake mkononi. Bosi akamuwahi na kusema, Nahya, mbona umerudi? Kuna kitu umesahau? Aliongea bosi na Nahya bila kusita akasema, hapana bosi, sijasahau kitu, ila nimegundua umenizidishia pesa. Aliongea Nahya huku akizitoa zile pesa kwenye bahasha na kumpatia bosi wake azihesabu. Bosi mwenyewe na rafiki yake waliangaliana kwanza, kisha bosi akazipokea na kuzihesabu na ndipo akasema, ah, kweli hizi hela ni nyingi, lakini mbona sikumbuki kama mimi nilikuzidishia? Aliongea bosi na Nahya akadakia na kusema, siwezi kujua hilo bosi. Mimi nilivyotoka hapa nilikwenda kuzihesabu moja kwa moja, ndo nikazikuta hivyo ni dola 1000. Nikajua tu hapa bosi utakuwa umejichanganya. Aliongea Nahya na rafiki wa bosi akasema, sasa hiyo si ilikuwa bahati yako Nahya, maana hata bosi wako alikuwa hakumbuki. Nahya alimtazama kisha akasema,
Sikufundishwa kula jasho la mtu na wala sikufundishwa kuchukua mali ya mtu hata kama amejisahau, kwani huwezi kujua alivyohangaika kukipata.
Bosi na rafiki yake walitazamana, ndipo bosi akasema, Nahya, hii pesa nilikupa mimi kwa makusudi, sema sikukwambia tu. Nahya macho yalimtoka akamwangalia bosi wake kama hajamuelewa, na bosi wake akajua kuwa Nahya kweli hajamuelewa, hivyo akaendelea na kusema,
Kuna siku nilikusikia unaongea na baba yako kwenye simu, nikagundua mama yako anaumwa, so nikaamua kukusaidia ili mama apate matibabu.
Nahya machozi yalianza kumtoka, akajikuta amepiga magoti na kusema, asante sana bosi wangu, Mungu akujalie sana, wewe ni mtu mwema sana. Bosi alimzuia na kumwambia, usinipigie magoti Nahya, mimi sio Mungu, nimekusaidia tu ile kibinadamu. Isitoshe wewe ni mfanyakazi wangu, lazima nikusaidie. Aliongea bosi na Nahya akajikuta akiendelea kuangua kilio. Rafiki wa bosi naye alimsogelea Nahya akamshika bega kisha akasema, Nahya, endelea na moyo huo huo, utafika mbali sana. Bosi naye akamwambia na kusema tena, Nahya, ninakupa likizo ya siku 3, nenda nyumbani kamhudumie mama. Baada ya siku 3 rudi haraka, kwa sababu kuna kazi kubwa itakuwa inakusubiria. Nahya alimwangalia bosi wake bila kuelewa maana ya kazi kubwa inayomsubiria, na bosi akaendelea na kumwambia, kuanzia leo hii wewe ndo utakuwa msimamizi mkuu wa miradi yangu yote. Nahya alidondoka tena kwa magoti, machozi yakaendelea kumtoka na huku akisema, bosi. Bosi akamjibu, una moyo mzuri sana Nahya, na wewe ni mkweli. Napenda sana mtu mkweli na muwazi. Naamini nikifanya kazi na wewe kama msaidizi wangu, kazi zangu zitakwenda vizuri. Alimalizia bosi na Nahya akamwangalia tena kisha akasema, asante sana bosi wangu, hatimaye ndoto yangu itatimia. Nilihangaika sana kutafuta kazi nikakosa, ndiyo maana nilikuja kujishikiza hapa kwako. Naona Mungu ndo alinituma nije hapa, alikuwa ameniandalia mtumishi wake anisaidie. Asante sana, namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na wewe bosi. Aliongea Nahya huku machozi ya furaha yakiendelea kumtoka. Alitamani amrukie bosi wake amkumbatie, lakini ndivyo ilivyokuwa. Asante kwa kunifuatilia. Niambie umejifunza nini kutokana na kisa hiki kifupi cha Nahya. Lakini pia kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya visa vingine vingi nitakavyokuwa nikivitengeneza. Pia usikose kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.